Amani Karume, wilaya ya Magharibi B, Unguja, ambapo leo Disemba 21, 2024, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amekuja kuweka mawe ya msingi pamoja na uzinduzi wa miradi mitano iliyokuwepo hapa. Miradi hiyo ni uwekaji wa mawe ya msingi ya jengo la abiria Terminal 1 na jengo la abiria Terminal 2 pamoja na kituo cha biashara ndani ya Terminal 3, ambapo pia kuzindua kituo cha mafuta na taa za kuongozea ndege. Jina langu ni Fatuma Benard, nyuma kamera yangu ni Jabir Ridwan.
Tunaridhika sana kwa sababu mambo haya ni makubwa, hayajafanywa kwa miaka mingi. Leo tunayafanya kwa pamoja. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na tuna kila sababu ya kujipongeza kwa kazi nzuri iliyofanyika. Ndugu zangu, kama ambavyo walionitangulia wamesema kwamba miradi hii itaifanya airport yetu hii ya Zanzibar kuwa moja katika airport zenye sifa ya kidunia. Hivi sasa tayari tumeshaanza kupokea zawadi hizi, tuzo hizi mbalimbali. Lakini miradi yetu hii ikikamilika, sina shaka kabisa kwamba hadhi yetu kimataifa itakuwa juu zaidi. Na haya ilikuwa lazima tuyafanye. Baada ya muda mfupi sana, ninajua haya yanayofanywa na Dnata na Segap na Emirates Leisure tutakuja kufanya sisi wenyewe kwa viwango hivyo hivyo. Kwa hivyo leo nimeridhika kwamba tuko hapa tunafanya uzinduzi, na nataka nikwambieni, nimekwenda kwenye ujenzi wa Terminal 1, mradi wetu mpya kama mlivyosikia katika clip iliyoonyeshwa hapa. Terminal 1 ile ilijengwa mwaka 1950. Toka mwaka huo ilikuwa ni kupiga rangi tu, hakuna mabadiliko. Sasa tunakuja na Terminal 1 kwa ajili ya viongozi wakuu, kwa ajili ya VIP, kwa ajili ya wafanyabiashara mashuhuri, kwa ajili ya ndege zile private jets zinazokuja. Alimradi tutakuwa na moja katika VIP za kimataifa.
Mara hii tuna miradi karibu 117 na mheshimiwa, hiyo imepunguzwa kwa sababu sisi tu katika wizara yetu tulikuwa na miradi 71, tumeipunguza mpaka tukaweka miradi 30, na hiyo miradi 30 tuliyoiweka tumeifanyia packaging. Barabara ziko 5, 4 zimewekwa kama mradi mmoja, na leo hapa miradi mikubwa mitano nayo imewekwa kama mradi mmoja. Mheshimiwa, umefanya kazi kubwa sana, tukushukuru na tukupongeze, tukutakie afya njema, lakini pia Mwenyezi Mungu atazidi kukulipa kheri hapa duniani na kesho akhera. Umefanya kazi kubwa sana ya kuwafanyia wananchi wa visiwa hivi, lakini pia wananchi wa Tanzania kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais, kwa nini tumejenga jengo lile? Miongoni mwa sababu ni pamoja na kuchakaa kwa jengo lile ambalo lilijengwa mwaka 1950, lakini ufinyu wa eneo, uhitaji wa huduma za ndege binafsi kwa maana private jet operation, na uhitaji wa huduma za kipekee kwa maana ya CIP kwa maana commercial important person. Mambo haya yote yametusukuma katika utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa, baada ya kukamilika ujenzi huu, tunategemea kuwa na jengo bora zaidi la VIP katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, na hivyo kuiweka Zanzibar katika ramani ya dunia kama kiwanja shindani katika kutoa huduma bora kwa viongozi na wageni wa daraja la juu.
Mtazamaji wa ASAM Online TV. Haya ni mwendelezo wa shamra shamra za kuadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi. Zile wanakwambia zile ahadi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alizoziahidi na tayari zinaendelea kutekelezeka kivitendo na nyingine zinaendelea kutekelezeka. Tayari miradi mitano ya hapa uwanja wa ndege imeshazinduliwa na tayari mingine imeshawekwa mawe ya msingi. Miradi mitano ya hapa uwanja wa ndege tayari imeshazinduliwa na kuwekwa mawe ya msingi. Dr. Rais Mwinyi ameridhika na miradi hii iliyokuwepo hapa uwanja wa ndege na kuahidi kuleta ama kuahidi kukuza uwanja huu wa ndege kuwa wa kimataifa zaidi, kuwa na hadhi ya kimataifa zaidi. Jina langu ni Fatma Bernard, nyuma kamera yangu ni Jabir Ridwan.